Wazee wa historia najua. Sasa tarehe kama leo Januari ya tarehe 23 Januari miaka 106 iliyopita, yaani ilikuwa ni mwaka 1919.
Ndio.
Hivi wakati huo hata vita vimeshapigwa eh? Ilikuwa vita vya kwanza eh?
19 tayari vita ya kwanza ilikuwa imekwisha, imetamata.
Vita ya kwanza tayari. Vita ya kwanza ilikuwa tayari. Chama cha Kifashisti cha Italia kiliasisiwa na Benito Mussolini, ambapo wanachama wa chama hicho walikuwa wakivaa mashati meusi kama sare zao, ilikuwa asili ya nguo zao. Lakini sare hizo ilipelekwa wafuasi wa chama hicho kujulikana kwa jina la watu wa mashati meusi, na fikra za kifashisti zilikuwa zimejengeka juu ya msingi ya kuunda dola moja kubwa ya kidikteta, na fikra hiyo pia zilikuwa zikipingana na aina yote ile ya uhuru. Sasa Oktoba mwaka 1922 Benito Mussolini na wafuasi wake waliuteka mji wa Roma, na yeye mwenyewe pia akashika hatamu za uongozi akiwa waziri mkuu. Kuanzia hapo kiongozi huyo alianza kutekeleza malengo na sera za chama cha kifashisti. Lakini hata hivyo, mwaka 1945 mwishoni mwa vita vya pili vya dunia, Benito Mussolini alitiwa mbaroni na wazalendo na kisha akanyongwa. Benito Mussolini kizungumzia wale tunaoita au tunaoitaja Wababe.
Tunaoita wababe.
Of course ni madikteta.
Ni madikteta eh?
Yeah. Lugha rahisi kabisa ni dikteta kwa sababu
Alikuwa ni Benito, alikuwa nani yule wa Ujerumani? Adolf Hitler.
It was dictatorial regime.
Kwa Afrika pia huko alikuwepo.
Tulikuwa tuna watu kama kina Idi Amin Dada.
Idi Amin.
Tulikuwa tuna yule wa kule South Sudan nadhani. Alikuwa anaitwa nani yule, na alikuwa kwenye kundi hilo hilo.
Alikuwa katika kundi hilo hilo pia.
Watu kama kina Bokassa kule juu.
Yeah. Tupo na kamishna mkuu wa chama cha Alliance Democratic Party, ADC, si ndivyo eh?
Ndio.
Habari za wakati huu mheshimiwa? Kwema?
Kwema kabisa. Sijui nyinyi wenzangu.
Salama bwana, habari za ADC?
ADC ni kwema, karibuni.
Hivi ADC kauli mbiu yenu inasemaje?
Sisi kauli mbiu yetu ni ya kidigitali.
Ndio.
Yaani Yani kauli mbiu yetu ni digitali.
Ya kidigitali.
Yaani katika salamu zetu tukisema mara ya kwanza ADC tunasema dira ya mabadiliko, ya pili tunasema tumaini la Mtanzania, tatu tunasema digital. Na hiyo
Dira ya mabadiliko,
tumaini la Mtanzania, digital.
Yaani kwa maana ukitaja ADC ya kwanza tumaini la Mtanzania.
Ukisema ya kwanza tunasema dira ya mabadiliko.
ADC Au ukitaja tena ADC au tena ADC
tumaini la Mtanzania, digital.
Mwisho imeisha. Bwana kweli. Karibu sana kiongozi.
Asante.
Karibu sana. Yako mengi tutakwenda kujadili na kuweza kuyazungumza.
Ndio.
Hii leo hasa katika ulingo huu wa kisiasa. Nini chama cha ADC? Viko vyama kadha kadha. Leo tukaona kwenye kura yako leo tuna mdau kutoka ADC. Na yako mengi tutakwenda kujadili, lakini pia msikilizaji endelea kushiriki nasi kwa kutuandikia ujumbe mfupi wa maandishi. Lakini kwa sasa tukubali tu katika hii makala, tuangazie hii makala. Tunamwangalia Benito Mussolini, si ndivyo eh? Kwa namna gani hawa kuna jina uliliita watu wababe, hawa wababe ambao umewaita hawa wababe walichangia kiujumla katika dunia hii migogoro kukithiri katika maeneo mbalimbali.
ndio
Sasa tunafahamu katika maeneo mbalimbali wao walikuwa wanataka ndio wao wanatawala kiujumla. Hivi Gaddafi tunamwona kwenye kundi hili au Gaddafi alikuwa ni mtu mwema?
Of course hakuingia kwenye kundi hilo, lakini ukiangalia dictatorial regime, kwa watu waliofanya history, especially pale history 2, wanakuambia kwamba chanzo cha kuwepo kwa serikali za kidikteta Afrika, chanzo ni serikali za kidikteta za Ulaya ambazo wanatolea mfano kuna hiyo ya Mussolini, Kuna ya Hitler, na kuna ya bwana mmoja kwa anaitwa Augusto Pinochet.
Mussolini.
Kwa mtu aliyefanya international law anaweza kuwa anaelewa ukimsema Augusto Pinochet anamaanisha ni naye kwa ni moja ya madikteta. Sasa walispread vipi hii migogoro ya kidunia?
Ni kwamba waliamini katika utawala wa amri, yani kwamba hakuna utawala wa sheria, yani kiongozi mkubwa mkuu ndio anatamka, inakuwa ni sheria ya nchi kwamba kulala kuanzia leo ni saa 2.
Saa 2 mwe mmelala.
Saa 2 mwe mmelala. Tofauti na hapo mnagongwa bakora. Lakini ukiangalia mfumo wa kidikteta chanzo chake ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni mambo ya madaraka. Kwa hiyo mfumo mkubwa ni kwamba mtu akitengeneza bezi akiwanyima watu wengine haki ya kufanya mambo mengine yote, maanake ataendelea kutawala mpaka siku atakapochoka. Ndio maana unaona end product ya madikteta wote haikuwa nzuri. End product ya watu walio kama madarakani kimabavu.
Kwa sababu kama Benito yeye walimnyonga.
Yes, na si kunyongwa tu. Hapa katikati wakati wa vita ya pili alikutana na upinzani mkubwa sana. Kwa hiyo ukaona kwamba end product alinyongwa. Ukienda kwa Hitler end product alipotea na yeye katika mazingira yasiyofahamika. Akina Augusto Pinochet na yeye unaona mazingira yake, akina ukija Afrika akina Idi Amin Dada mazingira yake. Ni mwisho wa siku serikali hizi nyingi zimekuwa zikiisha katika hali ambayo si ya kiusalama. Kwa hiyo ukija kwenye msingi wa mifumo hii ya kiimla, kwa sababu dikteta ni kwa Kiswahili ni uimla, utawala wa kiimla, wanasema autocracy kwa lugha nyingine. Kimsingi mifumo hii ilivyoendelea huko Ulaya ndio chanzo cha kuharibu bara la Afrika
ilivyoendelea huko Ulaya.
Yes.